Mapema leo hii Wasafi ambao ndio wamiliki wa tamasha la Wasafi Festival walitoa taarifa ya kwamba wameahirisha kufanya show yao ambayo walitakiwa kuifanya pale Mtwara siku ya kesho, na sababu wamesema ziko nje ya uwezo wao, ndio maana wameahirisha. Hawajasema kabisa ni nini exactly ambacho kimepelekea wao kuahirisha tamasha lao. Sasa Mwijaku upande wa pili Crown kule EP imeachiwa na Mfalme Alikiba. Na Mwijaku kama tunavyojua huwa anamuita Diamondplatnumz Mwambino. Kwa hiki alichokifanya Mwijaku ametupa jiwe gizani akisema kwamba Alikiba ameachia EP tu, wanaahirisha kufanya na tamasha kabisa. I don't know his fact in details, lakini nitasoma kile ambacho alikiandika, ila kikubwa ni kwamba ametupa jiwe lake gizani, na kama unavyojua mambo aliyoyaandika hapo, ukiconnect dots unaona kabisa ameyaelekeza kwa Diamondplatnumz. Karibu sana, nataka nikusomee kile alichokiandika Mwijaku, lakini niko na Goldberg kama unavyoona, it's always good to have them here. Hii unaruhusiwa kutumia kama una umri wa miaka 18 na kuendelea, na unatakiwa utumie kistaarabu tu, lakini pia kama umri wako hujafikia miaka 18, no darling, utafika time utatumia, lakini kwa sasa hivi wapishi wakubwa kidogo, sawa sawa eh? Lakini pia niko na Mtash Motors, hao wanahakikisha kwamba wewe unapata gari ya ndoto yako. Check sasa hivi Akachube Road pale ndo ofisi zao zilipo, lakini pia unaweza ukacheki Instagram kama mtashi_motors, bila kusahau Magic Builders International. Wao wana gypsum board matata kabisa, ambayo hii inakusaidia sana wewe hapo ambayo unajenga. Lakini pia hii board unaweza ukaiweka kama showcase, vile tunavyoweka mambo ya showcase na nini, yani ni noma kabisa, ni multi purpose. So unaitafuta kwenye maduka yote ya hardware, unaweza ukaipata na ukatumia. Wana vitu matata sana, Magic Builders International. Bila kuwasahau ndugu zangu Webline Computers, niko nao hapa kuhakikisha na kupa story hii ya Mwijaku kiuzuri kabisa. Sasa Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram, actually ni wa Twitter, yani X, alafu akacapture kaipost na Instagram pia, ameandika hivi: Mwambino, yani pia nyimbo 6 imekutisha na show umeogopa kufanya Mtwara. Punguza uoga baba, hapo hajatoa video bado. Yani kwamba Mwambino tunajua huwa anamuita Diamondplatnumz Mwambino, alafu anasema yani pia nyimbo 6 imekutisha na show umeogopa kufanya Mtwara. EP ni Starter the EP ya Alikiba. Ina ngoma 7 if I'm not mistaken, 6 sijui 7. So Mwijaku anatafsiri kama Diamond ameogopa, lakini yo, come on Mwijaku, really? EP ndo aogope kufanya show? Kwani anafanya show mwenyewe? Amemaliza kwa kuandika punguza uoga baba, hapa hajatoa video bado. So anathibitisha kwamba Diamond atakuwa ameogopa hii EP ya Alikiba ilivyotolewa, ndo maana ameahirisha show. Lakini nafikiri ni janja janja za DC wa Instagram hizi, lakini Diamond hata kidogo hawezi kuogopa eti kwa sababu fulani katoa EP ndo airishe kufanya show. Lakini kubwa la msingi ni kwamba Alikiba ameachia EP yake, the Starter the EP, na tayari inapatikana kwenye digital platforms zote, lakini pia Wasafi Festival inaendelea bado, ni Mtwara tu hawajaenda na hawajatangaza kama watarudi msimu huu au msimu ujao. Lakini pia Diamond ametangaza kuja na ngoma mpya. Actually ametease kionjo cha ngoma mpya inaitwa Holiday. Holiday ni bonge moja la track, ukiisikiliza ni afro piano fulani hivi, noma kabisa. So tunaendelea kusubiri ambacho kitaendelea kwa Wasafi Festival ya Mtwara. Chochote ambacho utatujuza tutakuja kukujuza hapa hapa. You know my place, yeah? Yes, nitakuja kukujuza hapa hapa kwamba bwana, hii itafanyika, lakini itafanyika kwa namna hii, au hii haitafanyika hapa ila itafanyika hapa, na kuziba pengo hili lililotokea kwa watu watafanya hiki. Nitakuja kukuambia hapa hapa, lakini kubwa la msingi ambalo nilikuja nalo time hii ni kuhusiana na post ya Mwijaku kuhusiana na Diamondplatnumz kuahirisha show, lakini pia EP ya Alikiba. Your girl Sarafina Jerry, well, I'm here. And behind the camera ni my boy anaitwa KB Pixel, lakini upande wa pili kuna Young Boy N YBN the director. So this is how we do our things. Drop your comments.